Mtoto muda wote kanieka tu, si ananichukulia mimi poa poa. Anaona mimi napenda kujicholesha. Mimi sipendi kujicholesha. Ni lazima niongee mimi kujicholesha cholesha sipendi. Kila mtu anaopita ananiona mimi. Ah! Unajua kuna vitu vingine unaweza usiongee kabisa hata ukiviona. Ma mzima.
Mzima.
Ah, umependeza.
Asante na wewe pia.
Ah, namshukuru Mungu. Mimi si ndo zangu hivi. Basi tangia tulivyoona na Facebook. Tulipokuwa na chat si messenger muhimu kwenye messenger. Nikajua mimi kitu appointment yetu hutakuja.
Kwa nini sija?
Ah, mimi ni mtoto mzuri.
Asante.
Vipi nyumbani huko?
Wazima, sijui wewe.
Wazima kabisa. Ah, mimi Mungu anasaidia. Manake naangalia huku na huku tu nikaona da. Huyu mtu vipi? Muona bwana, naona kaka anidanganya. Magari appointment ya kukutana hapa. Naona ii.
Hamna, kwa nini kudanganya?
Da. Basi mimi kila nikiangalia napiga jicho huku na huku, huyu vipi tena mama vipi? Sema unajua wewe mzuri.
Asante.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Sio utanielewa?
Kwa nini sikubali?
Ah. Wanakuambiaje? Nataka ukahitaji ukapaone kwangu.
Getu kwako leo tu tumekutana afu leo nikapoja getu kwako, hapana. Siwezi kwenda.
Kwanza ukubali, unajua wewe mtoto mzuri. Sio ya kujicholesha kwa barabarani, wewe mtoto mzuri. Unalijua hilo?
Ndio.
Na ndio maana nimekuambia kwa sababu mimi najiamini, mimi nina geto, najiamini, nina geto. Ndio maana nikakwambia tukaongelee nyumbani, sitaki kujicholesha.
Mnajua nyinyi wanaume sasa hivi waongo sana. Unaweza kaniambia tu na getu kwangu tukaongea afu mkafika huko ukabadilika kabisa ukataka vitu vingine tofauti.
Walai tena mimi siwezi hata kubadilika. Walai tena naomba kwa Mungu, mimi siwezi hata kubadilika hata kidogo. Siwezi hata kubadilika.
Kweli?
Mimi sibadiliki kweli nakwambia.
Ni aibu.
Na kwa hili kweli.
Basi sawa.
Nipige kisi basi kidogo. Mtoto na kisi zuri wewe. Ah, basi twende.
Haya.
Twende, twende, twende. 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 Sikia. Sawa. Unatakiwa kwanza uingie, umeona? Ukishaingia, mimi nataka nikakuchukulia mazagazaga au sio?
Sawa.
Uje kurekebisha. Sawa? Haya, pita ingia. Kuwa free tu, kuwa free. Unasikia mziki huo, kuwa free. Kuwa free tu. Mtoto alivyonona au leo. Atakoma tamtima kunyu. Huyu. Mtoto huyu leo. Lazima mtungo pigike tu mtungo. Mbona kama kuna mtu anaongea naye ndani? Nyuma mtungo apigike mtungo.
Yo. Ah.
Wewe vipi bwana, mbona unanistua?
Mimi nilikuwa nakuja kukuangalia hapa sasa nikiangalia hivi naona kama kumbe imefungwa.
Kuna nini?
Njoo mara moja, njoo basi, mbona unaongelea mbali?
Bwana, mambo yako bwana wewe.
Sikiliza. Na mtoto. Nimepata mtoto mzuri. Mtoto mweupe.
Bwana.
Mtoto kama babai.
Huyu mwana haramu wewe, hunaga kazi mbovu wewe.
Nitakuwaje na kazi mbovu?
Tunafanyaje sasa, tunafanyaje?
Mtoto yuko geto, tayari yuko geto mtoto.
Yuko ndani?
Yuko ndani, yuko geto.
Ushamuingiza tayari?
Nishamuingiza, yuko geto.
Haya, nipangilie sasa.
Ndio maana nimekuja kukuita mesi wangu.
Sasa sikiliza, usifanye mambo kama ya siku ile. Sawa eh? Leo naanza mimi.
Wewe kila siku unaanza wewe tu, kila siku unaanza wewe tu, kila siku unaanza unanionea.
Sasa hapo
Hapo chaanza sasa.
Usinitibue. Yule wa juzi ulianza wewe. Mimi nikatulia tu. Sawa? Jana hapa umeanza wewe. Mimi nikatumia utu uzima wangu nikatulia tu. Leo tena uanze wewe.
Hata kile tayari sikichula kile.
Hapa tuelewani.
Kile kichula.
Usinitibue, nitaharibu kila kitu, mimi nitaharibu kila kitu.
Basi sikia nikwambie kitu. Basi sawa, nimekubaliana na wewe. Wewe si mkubwa, nimekubaliana na wewe.
Sasa ngoja kwanza. Naanza mimi. Sawa, nagudua kwanza. Nikishagudua napumzika. Wewe unaingia unaendelea. Sawa. Baadaye sasa ukitoka pale mimi napiga kingine cha mkwezi. Sawa? Hilo tumekubaliana.
Hiyo sadaka hiyo.
Sasa twende.
Twende. Mimi ndo nakupenda mesi wangu, mimi nakupenda kweli mimi.
Mtoto wewe. Mimi bwana mimi nakukubali.
Twende chap chap. Fanya chap chap.
Nimekwambia safi yangu.
Sikiliza, sikiliza.
Kaa hapa, subiri hapa, subiri.
Sasa mbona unanitawala sasa? Mbona unanifanyia utawala? Fanya haraka. Sawa, fanya haraka. Fanye kweli huko. One, unaenda.
Wewe utulie hapa hapa.
Hata mimi sina angalia noma, kwani wasiwasi wako nini?
Utulie hapa mpaka nimalize.
Mimi si ndo nimekuita?
Tulia hapa. Tulia hapo hapa sawa.
Unanitawala. Sinitie kunitawala. Wewe piga, mimi kusubiri una.
Baba, nyoka, nyoka.
Nini?
Fungua bwana, fungua.
Nini?
Subiri, subiri, nyoka, nyoka.
Hii. Hii. Naona kuna wazimu. Anakimbia na wazimu. Kuna nyoka huko. Mimi nimekwambia wewe, choo zako za wazee, si za watu wazima uziwezi. Tulia sasa kuonyesha mimi mikiki mikiki. Mimi nakuonyesha mikiki mikiki. Ah! Kumbe kweli. Hapa ndio sehemu muhimu. Nimekimbia, nimechoka. Ah! Ah! Ndio mwenyewe. Huyu ndio mwenyewe. Ah! Naonekana pale damu, naonekana pale damu, naonekana pale damu. Nishachoka kila saa kimbia kimbia tu kama mwewe. Ah! Hichi kweli ndio kiona mimi kweli hali yake. Mimi wewe nani? Kwa hapa nakaa kumbe sio simu sahihi nao. Sio simu sahihi. Ah! Naomba mimi nisamehe, naomba nisamehe, mimi naomba nisamehe mimi. Naomba nisamehe.
Nisikilize kwa makini. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kukuonya na si lingine. Tena unisikilize kwa makini, utege sikio.
Mimi nakusikiliza, nakusikiliza.
Tabia unamtongoza mwanamke alafu unaenda kumwambia mjomba wako muje mumchangie wote kimwili, iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa vizuri? Iwe mwanzo na mwisho. Na ikitokea endapo umerudia tena, nitakuangamiza. Yaani itakuwa ndo mwisho wa maisha yako. Na endapo ukirudia tena, ulichokiona leo ni kidogo sana kile. Yaani unajitafutia kufa wewe mwenyewe. Nitakuangamiza, nitakuteketeza na nitakupoteza kabisa kwenye ulimwengu.
Mimi naomba nisamee, mimi naomba nisamee. Mimi naomba nisamee, kusema kweli mimi naomba nisamee. Ah! Mimi nilijua tu. Nilijua tu mapita pita.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Sasa nisikilize. Nimekuja hapa kwa lengo hili moja, kukuonya wewe kichaa na yule kivuruge mwenzako. Tabia ya kumwingilia msichana nyie wote wawili ukome, iwe mwanzo na mwisho. Na kama ukirudia tena, yani ukirudia, nitakugeuza sisimizi sekunde tu. Umenielewa? Umenielewa?